Akashikwa na ugonjwa wa degedege, ghafla akaanza kutetemeka na kuvibrate na kupoteza kabisa nguvu ya kufanya chochote kile. Kijana mmoja alikuwa anapita, mara akamuona akashangaa, bwana ana shida gani huyu? Mdada mmoja naye akapita na kumuuliza ana shida gani? Ah, mwenyewe anashangaa anapita njiani hapa namkuta ameshikwa na nini, lakini by the way mwanamke huyu mwana tamaa kweli kweli, alivyoziona pesa zile akaingiwa na tamaa ghafla, maana ni hela nyingi sana, pesa ndefu sana, alikuwa anataka ampelekee mshikaji wake sana, alikuwa anazihesabu, anampigia simu, mara ghafla akapata na ugonjwa. Mara ghafla mwanamke kamtoa nje mtoto, kwani huyu jamaa unamjua? Akasema mimi simjui. Ndugu yako? Hapana. Nani yako? Hapana. Nilikuwa napita tu njia hapa ndio nikamwona akapata shida. Kwa hiyo sasa hapo kijana jiangalie, zile ni pesa na mimi nishazipenda, nimeshazitaka na nataka niondoke nazo. Kwa hiyo sasa kuwa makini, mimi nataka nichukue niondoke nazo. Sasa kumsaidia achana nalo. Lakini kijana anambia bwana usifanye hivyo dada, maana kwa sababu yule anahitaji msaada wetu, pesa si kitu kabisa yani. Lakini dada hakutaka kusikia kabisa, akachukua briefcase la hela na kutaka kuondoka nalo mapema. Lakini mtoto huyo anamshangaa, dada usifanye hivyo, unahitaji tumsaidie kwanza huyu, huyu atapata shida, ataweza kufariki. Akasema utajua mwenyewe na mtu wako, mimi ngoja nichukue pesa niondoke. Lakini kijana huyu akasema haiwezekani nikaondoke vipi, muache jamaa hivi aweze kuumia na kupotea kabisa, kwa sababu jamaa hadi kazima kabisa hapo, haelewi nini kinachoendelea. Ibidi kijana atoke nje aende kutafuta msaada sehemu nyingine, huku mwanamke huyu akimbia na pesa na kwenda nazo mbali ili akapata kuhesabu vizuri mambo mengine apate kuendelea. Lakini kijana alimuona mama dada anaenda kule, akaachana naye na akaenda kutafuta msaada sehemu nyingine. Akawa anatembea barabarani, akutana na gari, akajaribu kulisimamisha. Kaka, kaka, samani, samani, samani. Wewe kijana una shida gani? Mbona unasimamisha gari bila kufahamu nani anaendesha gari kwenye gari? Kaka, samani, kuna mtu ana shida pale kidogo. Nani? Kuna jamaa mmoja ana shida pale na gari amesimama, na hisi anaumwa, anahitaji msaada wako. Ni nani huyu? Jamaa anamuuliza. Anasema mwenyewe simjui, ila nimemkuta tu njiani kapata shida. Basi njoo kwenye gari twende tukamuone huyu jamaa ambaye maybe tunaweza tukamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Jamaa ibidi awashe gari, amchukue na kijana ampeleke sehemu ambapo jamaa yupo ambaye anaumwa. Kweli kweli jamaa yupo bado anakazidiwa kweli kweli, yani hajielewi kabisa, yani hajielewi, simu yake ipo pembeni, yupo tu katulia hapo anaunguruma tu, maana ugonjwa aliokuwa nao ni mbaya sana, inaonekana mpaka atumie dawa ndio atakuwa sawa. Huko na huko jamaa amefika na kijana ameshuka, njoo muone ni huyu hapa. Jamaa kweli kuja kufika tu anamshangaa, hii gari mbona kama anajua? Ah, Michael, Michael ni wewe? Kumbe jamaa anamjua kabisa, huyu ni jamaa yake kabisa, ambaye pia hata hapo alikuwa anaongea na simu, anaongea naye kuhusu swala la pesa. Sasa anashangaa, huyu Michael kapata shida gani? Anajua dawa gani anazozitumia. Kwa hiyo kaenda kwenye gari lake chapu, kaenda kuzichukua dawa ili mradi aje ampe atulie. Huku dada huku kakimbia, kaenda hadi kwenye sehemu ambayo kaona kabisa ni tulivu, anaweza kuhesabu pesa ili mambo mengine yapate kuendelea. Anaanza kuhakikisha kwanza hela ni zipo, ni kweli ama mikaratasi tu. Kwa hiyo anajaribu kufungua briefcase ili kuhakikisha, akaangalia, ah, ni hela kweli na pesa ndefu, maana ni dola dola tupu. Ibidi ampigie mume wake ama mpenzi wake simu, ambaye bwana, leo nimeokota pesa, yani leo nimepata shavu kweli kweli. Huku dogo upande wa pili yupo na mshikaji anajaribu kumsaidia jamaa. Kwa hiyo jamaa alifika hapa akachukua dawa akamnywesha kidogo ili apate kuwa na ahueni. Kwa hiyo akampa dawa hapo by the way. So jamaa akampa kidogo huko na huko, ndo kidogo afueni kampata, akastuka, akashangaa vipi? Jamaa ndo anakuja kupata fahamu kumbe ana ugonjwa ambao mpaka atumie dawa ili akili ndio inakaa sawa, mwili unakaa sawa. Anamshangaa Michael, shida ni nini? Anakumwangalia, ah, huyu si jamaa wangu. Eh, ah, jamaa baada ya kumuona mshikaji anashangaa na ndo akumbuka briefcase. Ah, kumbe pembeni kulikuwa na hela hapa, ndo anaongea naye ili aje kumpatia, ndo anakuja kustuka, oh my God, pesa zimeibiwa. Huku upande wa pili mwanamke anazidi kuongea na mpenzi wake kwa bwana, huku nimepata pesa nyingi sana, bila kujua bwana hizo pesa sio za kwake bwana, pesa ambazo kaziokota tu ambazo sio mali yake. Jamaa huku anajaribu kuzitafuta na anajaribu kufikiria kwa mara mbili mbili, hela niliziweka wapi? Mpaka by the way alisi kwa wiki jana akamwibia, akasema hapana, mimi sijaiba. Kijana bidi aseme bwana, hizo pesa kuna dada kazichukua. Kweli una uhakika? Ndio kazichukua, kachukua begi na briefcase afu lina hela ndani kachukua. Mimi nilimkataza lakini hakutaka kunisikia. Mtu peleke kwa huyo dada, yuko wapi? Akasema yuko kutoni, niwapelekeni. Dogo bidi achukua aanze kukimbia mbio, bidi aache gari hapo aanze kukimbia kwenda nao kumfuata huyo mdada. Huyo dada kumbe hakwenda mbali sana, maana alienda pale mradi kuzihakikisha, maana alijua kabisa yule jamaa hatoamka na yule dogo hatofanya chochote. Huko na huko kafunga begi, kalikumbatia briefcase, ataka arudi sasa ili akamate barabara kubwa ili akapanda na pikipiki arudi zake nyumbani. Mara ghafla jamaa kuliona briefcase yake kamkamilia chapu, acha begi langu lenye hela hili. Ibidi jamaa alifungue chapu alihakikisha, je, hela zipo kweli ama kashachukua? Kuhakikisha hela kweli zipo. Ah, mdada aamini. Ah, mambo yote yameharibika. Dogo kaja kamchoma kabisa, kwa sababu dogo anafanya hivyo kwa wema kabisa, maana hakutaka kutenda dhambi kwa sababu hajafunzwa katika misingi hiyo. Kwa hiyo dogo anasema watu wanaanza kumshukuru dogo, ah, dogo asante sana, umetusaidia sana. Mwanamke aibu imemshuka shu, kwa sababu mambo aliyotegemea tofauti. Jamaa anaanza kumlalamikia mwanamke, umekosa stara, yani umekosa huruma, unatamani pesa kuliko utu, ulitamani mimi nife pale mradi uchukue pesa zangu. Kweli hii mambo inakuwa hapo vipi? Mwanamke anaanza kulia, analia, maana hiyo ni tafsiri yake, mwanamke ni mwizi, maana hana Nia njema kabisa na raia na binadamu, yani ubinadamu hana kabisa. Kwa hiyo jamaa inabidi anamlalamikia kweli. Mwanamke anaomba msamaha, huyu jamaa anasema sio bure, utakiwa tumpeleke polisi, maana huyu ni mwizi, kwa sababu anatakiwa kitu ambacho sio cha kwako. Ila huyu jamaa mwingine anasema hapana, msamehe tu kwa sababu pesa zangu nimezipata, mambo mengine atajua mwenyewe, maana mimi lengo langu ni pesa tu. Jamaa anapiga magoti anaanza kumshukuru dogo, dogo umenisaidia sana, shukrani sana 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 sana, maana bila wewe nadhani sijui ningekuwa hapa, maana hapo ningemsikiliza mwanamke na hisi mngeondoka na mimi ningefariki pale pale, kwa sababu ugonjwa niliokuwa nao nisipotumia dawa mambo yanakuwa tofauti. Huyu mwanamke naye da anaishiwa nguvu kabisa, kwa sababu mipango yote imeenda ovyo kabisa na vile alivyotegemea. Jamaa ndo anachukua pesa na mkabidhi na jamaa yake, maana hizo pesa ndo alikuwa ampe jamaa, inaonekana ni pesa za biashara, ndo alikuwa anampelekea, sema ndo alipata mushkeli njiani akawa na tatizo, lakini Mungu si asumani, udogo alimkutanisha na ujamaa, mchezo ndo kamleta hapa akamsaidia mshikaji wake. So jamaa anamuuliza udogo, je, familia yako iko wapi? Akasema mimi sina familia. Na ulikuwa unaenda wapi? Mimi sina pa kwenda, nilikuwa nazunguka zunguka tu, serious yeye. Kwa jamaa anamuuliza unalalaga wapi? Na anaambia mimi nalaga chini ya daraja. Ah, jamaa anaingia na huzuni. Unajua chini ya daraja unalalaje sasa chini ya daraja? Hiyo sehemu ya kuishi mtu kwa ikasema ndio hivyo, mimi sina wazazi, mimi nipo tu mtoto wa mtaani. Ila huyu jamaa alivaa t-shirt nyeupe anamwambia basi it is okay, mimi nyumbani kwangu ninapoishi pale naishi niko single, sina mke, nipo single mwenyewe kabisa. Kama hautojali twende tukaishi wote pale, maana nyumba kubwa sana, sehemu pia kukaa ipo. Dogo pia kaona hii ni fursa, kwa sababu hana makazi maalum, ya mambo yake ni ya kuungaunga kula yake kwa shida. Hapo tu alikuwa atembea tembea tu anaokota zake makopo na kubangaiza bangaiza mambo mengine apate kuendelea, ila wema wake umekuja kumsaidia mpaka anakuja kupata makazi na sehemu nzuri ya kwenda kuishi na ujamaa. Na mshikaji anaonekana hana shida kabisa na pesa anayo kabisa, yani kutokana na biashara anazozifanya. Huyu jamaa anaambia huyu rafiki yangu ni mwema sana kabisa, wewe usiwaze, huyu jamaa kama mimi, kwa hiyo hapo hata ukienda kuishi naye kila kitu kitakuwa sawa. Huyu jamaa anaambia bana, zunguka upande wa pili, kaa kwenye gari zeni tuondoke nyumbani. Jamaa anaambia da, usi huyu kijana ni mtu mwema sana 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 sana, makosa yeye mambo yote nahisi yangeharibika. Sema do kabisa, Mwenyezi Mungu ajazidi kumjalia, maana kijana ni mtu ana tabia njema sana. Kwa hiyo jamaa vipi? Kasema poa, tutasomana, mimi ngoja nikachukue ndinga yangu nitembee, mambo mengine hapa tukuendelee, mali tu pesa tumezipata, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo jamaa anambia pia usahau kutembea tembea na dawa ili ukipata shida upate kuzinywa. Akamwambia basi sawa, haina shida. Jamaa anaenda kwenye gari lake huko. Anaenda kwenye gari lake kwanza one time. Zeni ghafla anarudi na begi, maana anataka mpe dogo kama zawadi. Bwana, shika begi hili, lina vitu kadhaa vitakusaidia kijana kwa namna moja ama nyingine katika maisha yako mapya. Kwa hiyo jamaa huyu dogo wema na uaminifu.